I have one job in that house, to take care of his children, his house.
Na kumzalishia.
Audio Jungle.
Guys, welcome again to the next episode of the Sparkling Mike the Gifted and Official Show. This is episode 2, I guess. So, just still based hapa JKUAT. Leo nimekutana na warembo wawili na they will tell us about love. Guys, as you know, this is the only channel that will disclose the every hidden agenda on a relationship and lifestyle. And before we do more, let me give my guest chance waji introduce, tujue ni akina nani, pengine tunaweza kuwa tunaongea na ma lecturers. So kama mi unaitwa nani ndo watu wakujue wenye wanakuona?
My name is Shali from JKUAT.
Shali from JKUAT. On my right also is another beautiful lady. Mami, unaitwa nani?
Naitwa Brenda, I'm also from JKUAT.
Brenda from JKUAT. So guys, as you know, huwa tunatatua shida zenye zinashikashika maboy child wenye wako huko nje, wajue venye wanaweza handle their relationship, wajue what ladies love, what ladies doesn't love, and what men should do to keep their relationship last longer. Hatujui ni nani hajafika anniversary ama ni nani anataka kufika. So leo the first question yenye tutaanza nayo ni what makes ladies happy? Tuko na ladies, ndio maana leo nimeamua kukuwa na ma ladies peke yao, watuambie nini ina wa make happy. Let me start with on my right, Brenda, will you say something about this? Ladies in relationship, unapata mtu mwanaume ajui ku make happy dem wake, ajui venye anataka kufanya, so ako hapa nje ajui ni nini afanye ndo nini iendelee vizuri.
So, the first thing in a relationship, lazima we kama mwanaume uweze kuelewa what type of a lady una date. Okay, I know that's the first step ya kudate, but as much as bado mlikuwa kwa hiyo stage ya talking stage, sasa you've decided to come into a relationship. So you have to understand what your lady likes. Ndo at least unaweza kuwa maybe you're the kind of guy who thinks like all ladies wanapenda gifts, ama all ladies wanapenda kupelekwa out, all ladies wanapenda kupewa pesa hivyo, but kuna sasa other types of ladies hawapendi hivyo, so you have to understand your lady first. Yeah.
So how will you understand that this lady loves such and such? You, for example, you're meeting a girl for the first time, you are a guy uko hapo nje, then unapata dem for the first time, utajua aje hata msha date kitu kama one week, utajua aje huyu anapenda hii na hii hapendi?
First time impression, that matters a lot, because tuseme dem mmemuuliza unataka to meet wapi, the kind of place ana choose, it really says more about her. Tuseme mmepatana akakwambia let's meet in a club, utajua that's a club in person. So maybe anytime you want to meet utamwambia to meet kwa club. Yeah.
Okay. Oh, so akikwambia meet kwa club, utajua huyu ni dem wa club. Akikwambia to meet kwa church, ni church girl. Okay, guys, mmesikia, utaangalia the first time impression. Akikwambia meet kwa church, wewe kuja tuna Biblia
Campus Melody.
ama na Campus Melody. Okay, wacha tuongee na Shali pia tusikie atasema nini about this. Shali, can you talk about this?
Actually, what makes a lady happy? What a man can do to make a lady happy?
Yeah. Yeah.
Sasa mi sijui nijiongelelea ama
Or whichever. Just open view.
I think mtu mwenye si narcissist, mtu mwenye si selfish, as in hajifikiri tu kila saa. Like if you want to go out somewhere, unafikiria kwanza, is it good for both of us ama it's just good for myself? Hivyo sasa. Na mtu mwenye just hadanganyi, you know, those simple lies. Unauliza mtu uko wapi, anasema ako kwa nyumba, then mnagongana na yeye tao. Unaona, hizo ni lies zenye hazi make sense.
Also, they avoid lies.
Una avoid lies, alafu unnecessary. Kuna lies zingine they are good lies na kuna lies zingine zenye ni very unnecessary. And then hiyo kutokuwa narcissist, just be selfless. If you want to eat chicken, as in, just imagine ni sisi wote tunataka kula chicken leo ama ni mi peke yangu nataka kula chicken?
Chicken, chicken.
Like, just kukuwa too selfless. And then just be a strong man. Don't be that weak person. You hear?
Strong, strong on what basis? Strong kujiexpress, strong on bed, like ukue up. Anaweza kuwa anamaanisha strong on bed ama strong kuongea ama strong mwenye anaweza defend dem wake.
I mean a strong, si hata kudefend them, a strong personality. Like, usikuwe tu kinuthia, you get? Like, you're just that strong person.
Okay.
If you say no, we're not going, we are not going. If you say yes, we are going, we are going. Like, that kind of relationship with just boundaries. Hii hata unapata tu umeheshimiwa tu hivyo.
Oh.
Just be a strong person.
Ukue strong.
Kwa weak ni wale masimps tu wa nataka kula pizza leo, unapewa pizza. Like hauna hata boundaries.
Pengine unaweza pata demu wako apendi venye unakuwa. So demu wako saa zingine apendi ukiwa strong, ama anakuona bold, anakuona rude or whatever. Hiyo sasa utadeal nayo aje kama ni wewe?
Unatafuta dem mwenye anakuona as a strong person.
So we are breaking this relationship.
Of course. We are breaking it because it's not going anywhere. If a man is weak, the relationship is not there. It doesn't exist. Trust me.
Okay. How about if the lady is weak?
Ladies are supposed to be weak. If your lady is strong, she's the man in the house. If your lady is strong, she's the man. If your lady doesn't cry, if your lady can change her bulb, if your lady can do what? If your lady can change her tire, that's a very strong lady. If a lady can if she can pay her bills, she's a strong person.
Come on, like if wait, wait, wait.
Unafaa kutafuta mtu mwenye ako so very weak, very humble.
You umetumia ingine hapo ati if a lady can change bulb, so dem hafai kuchange bulb. Ebu,
Badilisha bulb in the presence of a man. You shouldn't change a bulb in the presence of a man because you're doing her work. Unafanya kazi, you're doing his work. Sorry, you're doing his work. Mbona ufanya kazi yenye ni yeye anafaa kuwa anafanya? Like, you see these small things za babe, kuja unifungulie thermos, babe, kuja unichenjie bulb. Those are things that are supposed to make the man feel superior. But if you're doing it in the presence of the man, then you are the man.
Okay, guys, mmesikia. Ukiwa wewe ni demu uko hapo nje, wewe pia umekubali dem hafai kuchange bulb?
Okay, ina depend. If I want and he also wants me to do it, naeza. But if I don't want, siwezi kama sitaki.
So like Shali anasema unafaa uchange tu kama uko peke yako, kama mwanaume ako hapo hufai kuchange. Wewe unakubaliana?
Okay, sasa niko hapa, bulb imekataa kuwaka, ama I need to change. Maybe my man, he's doing something else. I should stop him afanye hiyo kitu anafanya, then akuja change bulb na mi naeza. I don't think so, but I think relationship is about understanding like each other, both sides, because hakuna venye mtu anaweza kuwa busy huko, maybe anafanya job yenye inatuprovidea sisi wote, and I need to do a very simple thing, then mi namdisrupt huko akuja ati anifanyie something that I can do.
Both sides. Yeah. Okay, so it all about understanding, muelewane, then what is good for other person to be done with the other person.
Sijui unaniget? Yes. Yeah.
Okay. Nimesikia hiyo. We are going to the next question. We are talking about money. On other ways, we know that ladies should be spoiled. And on other ways, kuna contradicting issues. So, with our beautiful lady who are here, we want to know ni gani inafaa kuhappen. Let's start with Shali. Atuambie, Shali, do you feel better ukiwa spoiled na boy atumie much money on you, ama atumie tu yenye inafaa, ama asitumie? Like, what's your view on this?
My view is if he wants to, he will. If he doesn't want to, he won't do it.
Can it be a reason for breakup of your relationship? Money.
No, it can never be a reason for A breakup in my relationship. But if I was a stay home wife, a stay at home wife, then that could be a reason, because mi siendi kazi and anaenda kazi, so meaning yeye ndo anafaa kulipia bills, me I'm just a housewife. So in that case, he pays all the bills. But if we are in campus, I am the girlfriend, he's the boyfriend, we can't just break up because of finances, surely. See, he's in school, and I'm in school, so we're not even supposed to be talking about finances. If he wants to spend on me, he will. But if he doesn't, I have no issue, because sisi wote we are nini, tuko na wazazi, we are under the parents' care. So relationship is not a nini, is not a money laundering place, you see. And it shouldn't be like mimi ndio nafaa kuchukua pesa kutoka kwake. It can be the other way round. If I have the money and I want to spoil my guy, I just spoil my guy.
Na wewe uspoil yani.
If I kwa just one in just one way, because hata when it comes to kitu ya kufanya kwa nyumba, mimi nitafanya vitu zingine, yeye atafanya vitu zingine. Kama sasa tuseme mimi naosha vyombo, yeye atakuwa na change bulb, you see? So haiwezi kuwa ati time ya kutumia pesa ndio ikuwe mimi pekee ndo natumia pesa, alafu yeye I can never spend on him. So if he wants to spend on me, he will. If I want to spend on him, I will, yeah.
It's a win-win situation. Okay, on a lot of people are saying that when a lady comes into your life, you must be responsible for how she looks, how she dresses, how she eats, how. So for you, that is not the case.
For me, that's not the case. I cannot remember, I cannot recall a single day when any person, any boy who came into my life na sijui akalipia hair or clothes or sijui rent or food. Okay, food ni kitu normal like any other person. Hata sahii naweza sema tuende nikubuyia lunch ama tuende nikubuyia supper. That's normal.
Kwanza unafaa ufanye hivyo, niko njaa.
But hizo stories zingine za ati should be responsible like a parent, I really don't advocate for that. He's not a parent, so
He's not your parent. Oh, wait, wait.
he's not my parent.
Oh, he's not your parent. So hafai kuwa responsible for that.
If he wants to, yes, he can, but I don't advocate for that. I can't allow. Personally, I can't allow because me na feeling kama that's exploitation. You see?
Okay.
Yeah.
Okay. Guys, mmesikia? That's a good advice actually. So sijui ni support, sijui ni katae. Let's hear from Brenda. Brenda, what's your take on this?
Uh-huh. So me, I think it really depends on your level of the relationship you are in. As she has said, like if you are in campus, you're being sent money by your parents. So hakuna venye unaweza expect ati you're paying everything and yet maybe hadi kwenu you're not that financially stable. So if you are in campus and you're living together, you have to nini
Ati fanya hamwezi ishi pamoja bora. You love
but kuna wenye wanaishingi pamoja, maybe parents wao wanajua wanaishi pamoja, as venye unaweza pata a female roommate, wewe unakuwa na a male roommate mwenye ni boyfriend yako.
yeah. Ni roommate, still roommate.
Personally, I don't. No, I know. You just can't live together. You just can't move in na mko campus. Unless you guys are just extra financially stable, that's when you can live together. And these are, as in, like this other person, the female person, hana kazi mingi ya kufanya, like a lot of school work, ndio afanyange hizo vitu za nyumba za kupika, kuosha vyombo and stuff. But no, you shouldn't move in together. No. And
Okay. That raises another question. So I'm going to ask, how do you deal with trust issues? Naanza na Sally. Sally amekataa ati hamfai ku stay pamoja. How do you deal with the trust issues in case, like in a place where you love the man, the man loves you, you don't want to break up with him, but there are trust issues. Huamini vitu anafanya na unataka kujua what are the moves. How will you do this?
The moment you don't trust someone, just let them go. Hata ukijaribu kufind out nini, if they aren't trustworthy, they will never be trustworthy.
Really?
They will never be. If someone, as in, sa tuseme leo nimechukua simu yako nikaangalia nikapata una text mtu mwingine. That doesn't mean utaacha kumtext. Okay, maybe utaacha kumtext lakini hautaacha kuonana na yeye. So you either trust the person or you trust the person. There's no in between.
So in a case where your man is staying away from you, You are not sure akikwambia ako kwa nyumba anakula ako peke yake, pengine amemute mtu mwingine kando. Huwezi akikwambia move in with him. Huwezi?
Siwezi move in na yeye. Ni yeye tu amue kama atakuwa trustworthy ama ataacha kuwa trustworthy. So personally sikuangi na nini, sikuangi na trust issues ati kwanza kushuku anything you tell me unless I have seen a habit, as in I have seen a consistent pattern like of you lying every other time. Sasa hapo ndio trust issues who come in. As soon as they come in, I just cut you off because you just can't nini, you just can't change a person who lies. If a person lies once, the person will lie forever.
Okay. So you are quick at cutting off.
I'll cut you off.
Oh, is that love? Is that love? Like, is that love?
I mean, why should you compromise vitu kama hizo? You shouldn't compromise vitu kama kudanganya. If someone is lying, just cut them off because
You cut off. Really?
your mental health is better than, as in, your peace of mind is better than the love that sijui you sharing.
Okay. Okay. Brenda, what's your take on that?
About trust issues.
Trust issues.
Mbona udate mtu kama umtrust in the first place?
Wacha aende.
Mbona udate mtu kama umtrust?
Let the person go.
Because trust is a very firm foundation in a good relationship. Hakuna venye mnaweza anza kudate na hautrust umse. Unaget? Juu the moment umeanza kudate, kila time utakuwa unafikiria, guy, saizi hatuko na yeye, ako na nani? Maybe anakatia mademu wengine venye tu alinikatia. So hakuna venye like unaweza date mse mwenye utrust.
Oh, so tuseme for example, si ati haumtrust. Unamtrust, but kimind yako una feel kuna kitu inakusukuma sukuma that something fishy must.
Sa, shida ni wewe ama ni yeye?
Wewe ndo shida.
Wewe ndo shida ya kutrust.
Eh.
Then you go heal. You deal with yourself first. You heal. You heal because si kila mtu ako kama ex wako, for example.
Wachana na relationship.
Just heal yourself first, then move into a relationship, because after kuachana na mtu because alikuwa na nini, alikuwa anakufanya unakuwa na trust issues, unafaa uheal first, just heal completely, be ready to trust another human, ndio uanze kumove on. Juu si kila mtu atafanana na your past. Na pia sifanani, na pia sisemi, oh sorry, na pia sisemi ati mtu wako next atafanana wa nini wa previous.
Okay.
Wanaweza fanana exactly, like ama atakuwa worse, but pia just don't bring your previous problems to the new relationship. Just heal first.
Start a new relationship with new mentality.
Exactly.
Okay. That's a great idea, actually. So, guys, our last video, I think we mentioned issues about advices that are given out by our one and only Mr. Kibe. So, today, I want to get the views from the lady side. The last video did it when we had a guy and we had a lady. So, let's have this. Pengine ile ilikuwa inafichiwa juu kulikuwa na mwanaume karibu. Let me start with Brenda. What is your view on advices that Mr. Kibe is giving out to? Do you know, oh, first of all, unajua Kibe?
Eh.
Unamfuatilianga?
Si sana the simple.
But unaonanga vitu anafanya akipeana ma advices kwa boy akiwachapa hizo manini viboko whips.
Yes.
So, what can you say on this?
Okay, not that I'm being a feminist or anything, but I think
Yeah.
Kibe is at some point anakwanga very fast to judge.
Continue.
Ana judge very fast. So like me, I wouldn't say he gives bad advice or good because I'm not a judge of that, but I think we unafaa tu ile kitu anasema ujue ka inakurelate, uone kama inakuhit vibaya uchange, ka haikunini, haikuhit we achana tu nayo. Mi siwezi sema ati anapatiana bad advice ama good.
Do you think is causing breakups or the issue of someone being single?
Yes, watu wanaachana juu ya Kibe. Watu wanaachana
Mbona wanaachana?
juu wewe unamsikiza, wewe unamsikiza. Unamsikiza ama unafeel, ina depend na sasa venye wewe unamsikiza, unaona?
Yeah.
Kuna vitu anaweza sema uone, yenyewe ni ukweli. Unaona? Mi I think watu wanaachana.
Okay.
Because of Kibe.
Na kuna wenye bado hawachani, wana solve issues zao na hizo differences zenye Kibe ana point out. Unajua kwa relationship unaweza kuwa like kuna vitu huoni, but when someone tells you something unaona, yeah, yenyewe we need to change ama we need to improve on a certain thing kwa relationship yetu. Yeah.
Okay. Ame support and in other terms pia amekataa. So amesema at some points Kibe is doing good thing, but at some point Kibe is doing wrong. So you will drop your comments on that. Let's hear from Shirley.
On a scale of 0 to 10, mimi I support Kibe with a strong 10.
Yeah. You are supporting Kibe with a strong 10.
With a very strong 10. Because Kibe just points out zile vitu zenye we hauoni. Like someone will do a video and then you don't see something wrong with it. But when Kibe anaiongelelea, then uko za like for real.
We, okay.
Anaongea ukweli. Like let's say a mother just delivered a baby 2 days ago.
Okay.
Then so 2 days later unaona she's in makeup, ameenda salon, ashatengeneza nywele, she looks good and she's on TikTok doing dance videos and nini nini.
Contents.
Uko za bro, where are the morals? As in society haiko hivi kitambo, you'd give birth to your child, go sit at home, just be a stay home mom, deal with your child, and then after 2-3 months hivi ndio uanze kutuonyesha mtoto wako huko nje. Si
Why would you sit at home? Will you eat your baby?
sorry?
Will you eat your baby? Juu pengine hauna mtu wa kuprovidea huko.
Kibe vitu zenye video zenye ye huonyeshana ni za celebrities, and celebrities have, they look like, okay, like picture yenye wanatuonyesha, it's they look like they have money. So if they have the money, they would just sit at home, walea watoto wao, then watakuja kutuonyesha watoto kwa social media kitambo. As in, just give your things time to heal, like your abdomen, your lower abdomen, your uterus, things need to heal. Like even your mind needs to come back to the nini, to the normal world before you see, vitu kama hizo anaongeleleanga na zinakwanga tu ukweli. And another thing, Kibe usually talks about whores. So if you feel offended, then you're a whore. Just change your ways. And Kibe is not a misogynist. Kibe just tells men how to deal with women, just in the right way, how to deal with a woman in the right way, not how to deal with women in the wrong way. Anawambia how to venye unafaa udeal na demu wako, na anawambianga wanaume tafuteni pesa so that your wife doesn't have to go to work every other day, because huko mali anaenda kupeana kwa ofisi, anaenda kupatia HR, anaenda kupatia admin. So it's better you look for money, ukuwe na pesa such that your wife just stays at home, takes care of babies. As in, hiyo ndo kazi ya wamama, just taking care of babies at home, cooking, cleaning. You come back from work and atakuwa na enthusiasm ya kukaribisha kwa nyumba, kukupikia. Your 4 am, your 4 p.m. porridge iko ready, maji yako ya kuoga iko tayari,
I gotta see this.
Oh, wow.
supper, watoto wako wamelishwa. Si ati nyi wote mnatoka kazi 8 p.m., kulikuwa na traffic, nyi wote mnaingia kwa nyumba. Wewe umeingia 7 p.m., manzi yako anaingia 8 p.m., and then now you're there, dem amechoka, unataka kupikia, fanya hizo vitu zote. As in, hai make sense. But vile Kibe anaiweka, it makes a lot of sense. And Kibe mostly ako against men because when men are weak, then women become strong, but when men are strong, women become weak.
So, unakubaliana na hiyo, Brenda? Ukubaliani?
Hawezi kubaliana.
Huwezi kubalia.
Siwezi kubaliana juu hakuna vile mi like sijazeeka, I'm not even, maybe niko na mtoto mmoja, nakaa home kufanya nini? Like everything that I need, even the very basic thing, I have to ask for money.
Ufai kukaa home actually.
No.
Yeah.
No.
In other terms,
You will not ask for money, he will give you the money. If you are the right person, he will give you the money. You won't ask for it. As in, hata hauta feel hiyo nini, that ka line between you asking for money from him. He'll just be providing. Trust.
automatically.
Yeah, try these things out there. As in, jaribu hiyo kitu, ita work.
Are you supposed to be asking money from your boyfriend, or the boy must should be using akili yake na aone huyu anafaa apewe pesa?
Unajua mi si mwanaume, but the few years nimekaa kwa hii dunia ama yenye niko na my own understanding, people are different.
Knowledge, knowledge, yeah.
Kuna mtu ukimuitisha haezi kataa kukupatia, na kuna mtu si wa kushinda akiona he kuna kitu iko missing. We kama mwanamke wa nyumba unafaa kumwambia. Kuna watu wa kuambiwa na akiambiwa haezi kataa, na kuna wenye wa kupeana tu, unaona?
Yeah.
So ina depend na the type of man you have.
Okay.
If you have the type of man mwenye lazima uitishe, then I don't see the need ya kutoitisha.
Itisha.
Ama unajua inafikanga point yenye una feel, nimeitisha sana.
Unaona kuna cases zenye zinakuja, unapewa, anakupea automatically. So unaona ukiitisha utapewa mingi kuliko yenye ulikuwa umepewa.
Sasa mbona ushinde ukiitisha na unaweza uko na hiyo ability ya kukuwa na pesa zako, not unless ni vitu za hao hivo zenye maybe hauna pesa enough,
Okay. Ndo anafaa anashughulikia.
ndo anafaa ashughulikie. But kuna vitu zingine sasa kama pad, sijui nini, vitu tu ati makeup, unashinda ukimuitisha pesa.
Kama una sipe.
Kama huna utaitisha, lakini kama uko nazo, we jishughulikie.
Oh. Okay. Shali, utaitisha ama utategea upewe?
Two incidents. If I'm a stay at home nini, stay at home wife, and the man just anajuanga tu like anapeananga that sijui monthly whatever monthly allowances and stuff, ni sawa. But kama ni ule wa kuitishwa alafu ndio apeane, ni sawa, mi nitaitisha tu nimwambie this, this and that inafaa kufanyika hivi na hivi. But sasa kama I'm not a stay at home wife, I'm a corporate wife, which I wouldn't want to be, nitakuwa tu najifanyia hizo vitu. But mimi sidhani kama it's okay to nini, to just be splitting bills in the house. I have one job in that house: to take care of his children, his house, kumzalishia, kumgroom in the morning before aende kazi, aende kama anakaa poa,
Na kumzalishia. Not take care of the bills.
and not take care of the bills. Just sit at home namwambia tokens ziliisha.
So bills ikuwe zake, we kazi yako ikuwe unamwambia hivi hivi iliisha, chumvi iliisha, hakuna unga, tokens ziliisha, vitu kama hizo ndo ikuwe kazi yako.
Bills zikuwe zake.
Na kumzalishia.
Exactly. Na
Na kama hawezi zaa.
mambo gani haya?
Kama hawezi zaa. Like another question that can that be the cause of breakup kama hawezi zaa?
Of course, infertility has become an issue in the society, and most risk factors ni sisi wenyewe tumejiletea, like things that we use, foods that we eat, and drugs that we have been using.
Hawezi kukuzalisha.
So when such cases zina arise, any sane person out there wanafaa tu yeye na partner wake washikane waende hosi so that we know who is the problem. Like, is it your sperm count that is low, or it's me whose ovaries cannot produce a viable seed? You see? So that's what we can do.
Okay. Mna find who is the problem.
Yeah.
In case tupate ati mwanaume is the problem, would you prefer, let me start with Brenda. Brenda, would you prefer that mwanaume wewe mna stay, unaona ako good in bed but haezi kukuzalisha, mna stay, anaenda anapewa artificial insemination, uta prefer hiyo? Utakubali?
If I love the person, na of course kama infertility unajua ni kitu huwezi change. If someone is infertile, huwezi ati anza kusema ati tuta break up because this person is infertile. There are solutions to that. Venye tu umesema kuna hiyo artificial insemination, pia mnaweza adopt.
So unaweza prefer hiyo
If wewe una feel you want your own children and stuff, unaweza kuwa maybe you can agree with your partner, you just enda hiyo artificial insemination or something yenye
ama employ ka brother.
itafanya uzae. But if your man na wewe mmekubaliana, like ama umemuunderstand tu ama tu umefeel like si lazima mpate watoto, you can adopt. So I don't think infertility should be a reason for breakup.
God have mercy upon us.
So infertility shouldn't be a reason for breakup, guys. Umeona hapo, mmeambiwa kiwalai. Mmeambiwa, si mimi nimesema. Na Shali pia amesupport infertility shouldn't be a reason for Breakup. So, how would you build trust with your man?
How would you build trust with your man?
That will be our last question and our last discussion actually.
Okay, I just feel like you just be open. Like if someone would date me, I'll tell him the smallest details about me. Nitakwambia tu leo nimeamka kama naumwa na kichwa, nimeenda class, nimerudi. As in, I'll tell you everything about me. Sasa you will not even have to worry about where did she go, as in ako wapi, anafanya nini, ako na nani. You'll just definitely know everything about me. So mimi hata simu yangu most of the time hainanga nini passwords ama fingerprints or whatever. Hainanga those biometric stuffs. But kama ziko, you'll definitely know every point. M-Pesa,
Utaambia boy wako.
zote za email, za you'll just know. As in, si hata nitakwambia, ukiuliza tu, if you just ask me, nitakwambia. Si ati nafika tu day one nakwambia ndio hiyo PIN nini nini. Utajua tu. As in, if you just want to know it, you'll just know it. Na si tumii nini? GB. Just be a normal human being.
Okay. No, no more WhatsApp or whatever.
Just be a normal human being.
Okay. Brenda, how would you build trust with your man?
Communication. I think it's the same thing amesema.
Okay. So you are supporting her.
Good communication, yeah. Good communication in a relationship is very important because the moment unakuwa open na your partner, like ata feel like you're not hiding anything from them. Hata kama there is something to hide, ni maybe something very, very, yeah, very psychological, of which you can talk to a person. So sidhani you should be very, naitwaje, very personal with your partner, because the reason you date ni kusaidiana even mental issues. If you can't talk to your partner, like you should try as much as udate mtu mwenye unaweza mwambia anything.
Si mtu unaogopa.
Si mtu unaogopa.
Date someone who you are open to.
Yes.
Unaweza muongelesha uoni kama anaku nini.
And someone who listens. Unajua out here you think you can talk to a person for like 30 minutes straight and the person does hakusikizi, or maybe anasikia chenye unasema na haezi kakupatia solution. So talk to people who listen. There are people who good listeners.
Good listeners.
Just talk to someone.
Date good listener.
Date good listeners. It's very important. Just don't date anyone just because anakaa poa.
Looks kwanza hizo.
Kama bora
Uangalie every quality mtu lazima akuwe ana listen, then
Yeah.
na lazima kuwe mrefu.
anafanya tulia tulia. Lazima kuwe mrefu. Okay, so hapo itakuwa na specs, ita depend na specs za man unataka.
5 foot 8. 5 foot 8 and above.
So we unapenda mrefu.
5 foot 8 and above. And a dark person. Usidate choo.
Na wewe
I'm tall, of course. I want someone who is taller.
you're tall already, so you want someone who is taller mwenye anakupita.
Yeah. I'm already tall, so yeah. Huh?
Na ukipata kanafika hapa.
Nasikiza heartbeat.
Okay.
Hata kama ni kwa bega bado nasikiza.
Anyway, guys, we are coming to end of episode 2 of the Gifted Hand official show, and as well, you are having like in 5 seconds, guys. If you're watching this for the first time, kindly click on the subscription button, like this video, add your comment in the next 5, 4, 3, 2, and 1. And nianze na Shali. Shali, are they getting you anywhere?
On social media?
Yeah.
Of course not.
You are not a social media person.
I'm not a social media person.
Okay, yeye kama mnataka kumpata mkuje tu kwa nyumba yake, mumuinde. Okay.
Smoke signals, drum beats.
Okay.
Nitasikiza hizo.
How about Brenda?
TikTok, Bri.
TikTok, Brie.
Bri 23.
Brie 23.
Yeah.
Whichever platform. Only that.
What's up?
Okay, guys, thank you for watching. Kindly subscribe, like, and comment on the video. And this marks the end of our episode 2 of the Gifted Hand official show.